Wameandaa, naona kuna vitabu hapa vimeandaliwa na kuna kitu ambacho watatueleza pengine, na wakishatueleza tutaona namna ya kufanya, lakini inaonyesha ya kwamba wanataka kwenda kujihusisha kwa njia ya kugawa vitabu. Sasa kiongozi, hebu shika maiki sasa, ushike kipindi uendelee. Njoo tu ushike hii maiki, ndio imepewa kuzungumzwa na wale wanaoongoza watu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuwakaribisha wana wa idara ya wanawake wote katika kanisa la Mbezi, tukiwa tunashirikiana na mabinti zetu wote ndani ya kanisa. Tafadhali ninawaomba tushirikiane kokote mliko. Mnaijua hii program, tafadhali mabinti zetu kokote mliko, tunaomba tushirikiane. Ndugu zangu, tulioko mbele yenu ni mojawapo ya idara za huduma za wanawake kanisani. Idara ya huduma za wanawake kanisani inahusisha wanawake kuanzia miaka 15 mpaka miaka 200 kama Mungu amekupa uhai. Na kwa sababu hiyo, kama alivyozungumza mchungaji kwamba idara hii ni idara ambayo inazalisha wana Dorcas ndani ya kanisa walio imara katika kufanya kazi. Jamani, na wasubiri wengine, sijaona mabinti zetu wakina mama wengine mmekaa, tafadhali njooni kwa pamoja. Tafadhali njooni. Idara hii nayo kazi hiyo, kama ambavyo tumefundishwa leo kwamba ina kazi ya kuwaongoza, kuwatoa wana Dorcas ambao wanaenda kuwaona wanawake walioko nje, lakini pia ina kazi ya malezi ya watoto, lakini pia idara hii inawalea mabinti katika tabia njema zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani idara hii ina majukumu makubwa. Tunahitaji maombi ya viongozi wa kanisa, maombi ya kutiana moyo ili kazi ya Mungu isonge mbele. Na pamoja na kazi hizo basi, majukumu mengi hayo ambayo tunayo, pamoja na masomo mbalimbali tunayojifunza, semina na mambo mengine ya malezi, mapishi. Maana mjue sisi ndio tunaolea watoto kuanzia majumbani mpaka kanisani vile vile. Kwa sababu hiyo basi tumeona tusiishie hapo tu, lakini pia tumeona kwamba tuweze kujihusisha kama moto wetu unavyosema kwamba nitakwenda kujihusisha. Na sisi kwa programu hii katika makambi haya tumeona tujihusishe kwa kugawa vitabu 100. Maana wakati mwingine wakina mama hatupati nafasi kwa ajili ya kuhubiri, lakini tukaona vitabu hivi vitakwenda kuhubiri kwa niaba yetu. Kwa sababu hiyo basi, wanachama hawa wajumbe wa idara ya huduma za wanawake, kila mmoja atashika kitabu ambacho tutakapotoka hapa kila mmoja atakwenda kumpatia mwanamke yeyote huku anakokaa, awe Mwadventista asiye Mwadventista, Msabato. Kwa hiyo kila mmoja atachukua kitabu, na baada ya kuchukua vitabu hivi vitaombewa. Tunavyo vitabu 100 tulioko hapa, bado hatufiki wanawake 100. Tunaomba mzidi kuja. Vipo vitabu 100 hapa. Na pamoja na hiyo basi, huwa tunaimba pia kutiana moyo, kumsifu Mungu na kuomba katika kazi tunazozifanya. Kwa hiyo vitabu viko hapa, tutaomba mchungaji mtavibariki kabla hatujaenda kuvigawa vitabu hivi. Halafu baada ya hapo tutakwenda kufanya kazi hiyo tutakapotoka hapa. Mchungaji, tunaomba ubariki kazi hii, halafu tutaimba.
Basi tunataka kufanya maombi kwa ajili ya zana hizi, vitabu hivi ambavyo viko hapa, vitabu vya Jipatie Amani Moyoni, na pengine ni mwalike mkurugenzi wa idara ya vijana katika jimbo hili la Seki, yuko pamoja nasi katikati ya kambi hili, ili aje hapa afanye maombi kwa ajili ya jambo hili, tushirikiane katika hili. Pastor, karibu hapa ufanye maombi maalum sana. Kina mama hawa wamenunua vitabu hivi na wanataka kugawana, kila mmoja aende na vitabu na akifika huko agawe.
Sasa tunaviweka mikononi mwa Bwana ili vitabu hivi vikafanye kazi. Mchungaji alituambia kitabu kimoja kinasomwa na watu si chini ya 40. Yaani ukinunua kitabu kimoja ukamgawia mtu, ujue kuna watu 40 watasoma kitabu. Kwa hivyo hapa tunategemea kwamba kuna watu 400 kupitia vitabu hivi watakaosoma vitabu ambavyo vinaenda kugawiwa na akina mama hawa. Kina mama, Bwana wabariki sana. Pasta ataweka wakfu mikononi mwa Bwana, akiweka wakfu vitabu hivi ili vikafanye kazi iliyokusudiwa. Pasta, karibu kwa ajili ya kuombea hivi vitabu na akina mama hawa, Bwana watumie vikamilifu kwa ajili ya kazi yake. Sasa wakati tutakapokuwa tunaomba, tunatamani muvishike kabisa. Muvishike kabisa vitabu. Tuombe mkiwa mmevishikilia. Kila mtu sasa mgawane kwa kadri mlivyojipanga. Kama ni viwili viwili, kimoja, mtaona jinsi mtakavyogawana. Mnaweza mkagawana kimoja kimoja kwanza. Oh, kumbe muda wetu umeisha jamani, basi mkazane, tuna dakika 10. Hebu gawaneni haraka haraka, maana mzee wa kanisa atatukimbiza hapa sasa hivi. Atiba anakwenda na ratiba, haya leo hana mchezo. Basi jamani, tunawashukuru sana kina mama. Haya, kuna wengine hawajapata huku, wapate wote kimoja kimoja, kimoja kimoja. Kimoja kimoja angalau, kimoja kimoja. Ehe, kimoja kimoja angalau. Kila mtu apate angalau kimoja kimoja. Baadaye tena tutagawiwa pengine viwili viwili ili kila mmoja ahusike. Na mama mwingine yuko hapo, mgawieni kitabu huyo, anasogea kwenye timu. Patieni kitabu na yeye akafanye kazi. Jamani, wote mmepata wa mama? Basi pasta ataomba, na akiomba msiondoke kwa haraka. Mtakapokuwa mnaimba wimbo, basi baadaye pengine mtapiga picha mkiwa mmeviinua, mkiwa mgeuzia maandishi kwa wapiga kamera kule. Maandishi yale yaonekane kule kwa wapiga kamera. Baada ya ombi mtaviinua ili mpate picha ya pamoja, itapendeza sana. Sasa tumuombe pasta sasa anatuombea. Alafu baada ya kumaliza ombi mtainua vitabu, mtapigwa picha, mtaimba wimbo. Wakati huo mtakuwa mnakaribisha pengine kipindi kingine kilichoko mbele yetu.
Ni wakaribishe wanakambi wote, tusimame tuombe. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, alasiri na jioni hii ya leo Bwana, tunaliinua na kulitukuza jina lako sana katikati ya sikukuu makini hii ya mtaa huu. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ya pekee ambavyo umejifunua kwetu na kuamsha upya roho ya utume, ili Bwana tutoke kama jeshi moja, timu yako takatifu ya injili ya milele katika kizazi cha mwisho. Baba, ninakushukuru kwa idara hii ya huduma za wanawake katika mtaa huu wa Mbezi kwa kutambua kizazi kinaangamia na kupotea pasipo kujua wewe. Wameitika mwito wako mtakatifu wa kuangaza nuru yako kwa neno lako kwa njia ya vitabu. Roho huyu aliyepata nafasi kwao na wakatoa mali zao kuhakikisha vitabu hivi vinapatikana. Baba, ninakushukuru kwa jeshi hili kubwa, na kwa kuwa tayari vitabu tunavyo mikononi mwetu na watumishi wako wamevishika kwa nia moja ya kwamba ziko roho ambazo ziko tayari kupokea ujumbe, kupokea sauti yako kupitia vitabu hivi. Baba, tunaviweka wakfu mikononi mwako vitabu hivi vyote, kila mkono utakaopokea, kila jicho litakalosoma, kila moyo utakaotafakari, kila nyumba kitakamoingia, Baba, ninakuomba kwa rehema zako wokovu ukafike katika jina lako Bwana. Wabariki wa mama hawa popote miguu yao itakapokanyaga kwa jina lako Bwana, kwa ajili ya vitabu hivi Baba, njia ikafunguke, nuru ikaingie, na wote watakaonyoosha mikono kupokea Bwana wakasome na kubarikiwa Bwana.
Tunaziweka mikononi mwako roho hizo. Kila atakayesoma Bwana, Bwana ukamvute kwako. Vitabu hivi twaviweka kwako tukiamini ya kwamba kila atakayevipokea utampatia usikivu wa Roho wako Mtakatifu, vitakavyomuongoza kujipatia amani moyoni, amani tokayo kwako, kwa maana ya kwamba Yesu tatawala. Tunakushukuru tukimkemea yule adui wa roho asipate nafasi wala kizuizi kwa kila roho itakayosoma vitabu hivi, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru, amen.
Basi tunashukuru sana, tuwakaribishe kwa ajili ya wimbo, na sasa tupishe kipindi kingine kilichoko mbele yetu.
Ni hakika tumeagizwa kuipeleka habari njema kwa vitendo, kwa kila hali, kazi ya Baba imalizike. Ni hakika tumeagizwa kuipeleka habari njema kwa vitendo, kwa kila hali, kazi ya Baba imalizike. Efoti tutafanya, vitabu vitapenya, vijizu vitapenya kwa kila kona ya dunia. Efoti tutafanya, vitabu vitapenya, vijizu vitapenya kwa kila